Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King Po the best quality.
Naam, ebana mfuatiliaji wa King Po TV, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Ebana, leo tumeweza kufika hapa nyumbani kwa Sauda na Halidi. Nikisema Sauda na Halidi, naamini kabisa utakuwa umeelewa ni sehemu gani. Yaani kwa kifupi, Sauda ameweza kurudi nyumbani, jambo ambalo limenifurahisha sana, na mimi nilipoweza kupata taarifa tu nikasema hapo itakuwa vizuri nikiweza kuwahi kufika. Lakini leo bana, kabla sijaongea na Sauda, nataka nizungumze kwanza na dada yangu hapa. Kama nakumbuka, kuna siku aliweza kusema yuko tayari kuzungumza, lakini kwa bahati mbaya alikuwa na majukumu yake binafsi na tukashindwa kuweza kuzungumza naye. Huyu ni mtoto wa mama mwenye nyumba. Tutakwenda kumfahamu kwa majina, lakini pia tutakwenda kufahamu yeye mwenyewe aliweza vipi kupokea taarifa za Sauda na Halidi kipindi yuko huko ambako ni mbali na hapa. Tutakwenda kufahamu pia ni sehemu gani na alikuwa akifanya mishe gani, kama yeye mwenyewe atapenda kuweza kutufungukia. Kwa hiyo kikubwa, tafadhali tu ungana nasi kuanzia mwanzo wa video hii hapa mpaka mwisho wa video hii hapa uweze kufahamu mengi zaidi ambayo yanahusiana na jambo hili. Naanza kuzungumza kwanza na dada yetu hapa ili tusikose tena nafasi ya kuweza kuzungumza naye, alafu baadaye najua Sauda yupo, tutazungumza naye kwa undani zaidi imekwaje mpaka ameweza kurudi mahali hapa. Nafurahika sana kiukweli, na furaha naweza nikasema imezidi kina kwa namna moja ama nyingine, na ni jambo la heri na ni jambo ambalo tulikuwa tukilisubiria muda mrefu kwa namna moja ama nyingine. Okay, sawa. Dada, mambo vipi?
Safi.
Salama kabisa.
Salama.
Okay, unaitwa nani?
Naitwa Zulfa.
Zulfa. Okay, nimefurahi sana leo kupiga stori na wewe kwa sababu kidogo nadhani mambo alikuwa ubize mwingi kwa kipindi cha nyuma. Siku ile tulikuwa tunahitaji kuweza kuzungumza na wewe lakini ulikubali, baadaye ukasema kwamba una kazi nyingi. Vipi, ulikuwa unahofia kuongea?
Amna harakati tu, si unajua.
Okay. Harakati tu. Sawa kabisa. Zulfat, wewe ni nani hapa ama unahusika vipi katika nyumba hii?
Mi ni mtoto wa mama mwenye nyumba. Ni mwanafamilia wa humu humu ndani.
Ilikuwa hatukuoni kipindi cha mwanzoni.
Kipindi cha mwanzoni nilikuwa sipo. Ila
Ulikuwa katika mambo gani?
nilikuwa shule.
Shule. Okay. Kwa hiyo umeshamaliza?
Amna bado bado. Si unajua likizo likizo hizi ukiwa chuo, likizo likizo nyingi.
Sawa. Tunaweza tukajuzana kidogo. Chuo unasomea nini?
Tuendelee tu na mambo mengine yalokuleta.
Nisichimbe chimbe sana.
Naona naingia kiundani.
Okay, sawa. Ningependa kufahamu dadangu, na umesema unaitwa Zulfa. Ni Zulfat pia, si ndivyo? Jina sawa na jirani wa Halidi ambaye nadhani wana King Po TV wanamfahamu vizuri. Kwa leo nimekutana na Zulfat mwingine. Bana, majina naona kama anafanana fanana, tuna Sauda wawili, lakini leo pia tumeweza kukutana na Zulfat mtoto wa mwenye nyumba. Zulfa, ningependa kufahamu Sauda na Halidi wewe unawafahamu vipi?
Sauda na Halidi nawafahamu. Jinsi nilivyorudi hapa mama, kuna story alinigaia kwamba Sauda Halidi alimsaidia tu kwa kumpa hifadhi. Kwa anaishi naye humu ndani kama familia, kama mwanae. Ndio jinsi anavyoishi naye. Kwa tena hayo mengine tena sijui, unajua huwezi kumwambia mtu kwamba tumemhifadhi, kwa sijui alipotokea sijui nini, kwa hiyo tunachukulia kama mmoja wapo wa familia, tunaishi naye kama kakaangu.
Na wewe ulivyofika hapa na kuweza kuwaona, kabla ya hapo ulipata taarifa ni kabla kufika hapa nyumbani?
Nilihadisiwa hadisiwa kidogo kistori story.
Ukiwa chuoni?
Nilivyorudi hapa hapa nyumbani.
Lakini kipindi uko chuo kupata taarifa za Halidi na Sauda,
Amna, nilikuwa sijapata bado taarifa. Ila nilivyorudi nyumbani hapa ndo nimehadisiwa kidogo.
yale ambayo umehadisiwa, siku ya kwanza ulijisikiaje kuyasikia kuhusiana na wao?
Kiukweli ukihadisiwa haya mambo kama kweli, kiukweli yamenikwaza.
Sema ndio hivyo tu, sina budi nitafanyaje.
Sawa kabisa. Na pia wewe nadhani mtoto wa kike, huenda kuna sometimes ushawahi kukaa na Sauda na kuzungumza naye. Hivi ukizungumza naye vitu gani mara nyingi anapenda kuvizungumzia kama ulikuwa unapata nafasi ya kuweza kuzungumza naye?
Nazungumza naye sema mimi yani sio mpenzi sana wa kuongeongea sana. Labda nizungumze naye kuhusu hali habari zake. Si unajua sio kila mtu kwa sababu unadisiwa maisha yao, ukae ukawa unamhadisia au sijui nimeambiwa hivi na hivi, kwa nini mdogo wangu unafanya hivi, kwa nini sijui hivi. Hamna. Tunaongea tu stori zetu zingine na kuelekezana tu kimaisha kwamba mdogo wangu hivi unavyofanya sivyo. Fanya hivi, twende hivi.
Kuna siku ashafanya kitu ambacho hukukipenda?
Kitu ambacho sijakipenda. Vipo. Ila si unajua mtu huwezi ukamwekea kinyongo, japo kipo vingine anakukwaza zaidi. Ila huwezi kumwekea kinyongo kaonekanika, yani aone kwamba sister nimemkosea, nikaona kabisa kama mind. Siwezi.
Sawa. Vipi hapa katikati alikuwepo? Usha kumuona siku mbili tatu hizi?
Siku mbili tatu hizi? Hamna.
Kwa hujamuona, nafahamu hilo pia kwa namna moja ama nyingine. Na maybe alikuaga kwamba mara mwisho kwamba kuonana na wewe labda alikuaga bwana dada, mimi naenda sehemu fulani, ama ilikuwaje?
Hajaniaga. Si unajua wasichana hawezi kukuaga kwa mambo yake anakokwenda. Kwa hiyo mimi nimemshtukia tu. Yayu. Hayupo, nimemshtukia mtu karudi. Kwa hiyo sijajua kuna mambo yake huko anaoenda. Unaelewa?
Na kakake alikuwa kidogo anapitia wakati mgumu sana. Kipi ambacho alikuwa akishare na wewe kipindi mdogo wake hayupo?
Da. Alidi wewe ilipitia wakati mgumu. Na kweli kila ukikaa naye yani hana story ni zaidi ya mdogo wake, anakuhadisia tu mambo ya mdogo wake. Ila tu mtu unakuwa unampa moyo. Si unajua si wasichana. Kuna sometime yani unaingilia kama na pepo fulani hivi. Ila ipo siku mwenyewe pepo lake limekakaa, kafikiria huko. Kaona bora tu nirudi kwa ndugu yangu nikaongea na ndugu yangu. Yaisha sema ndio hivyo tu, karudi ndugu yake yenyewe kamkuta hayupo. Kwa ndo anamsikilizia ndugu yake arudi. Waongee.
Wewe ndio umempokea hapa leo hii. Na alifika muda gani?
Sio mida mirefu sana.
Sawa. Wewe unalizungumzaje hili jambo ambalo limeendelea na watu kuweza kulipokea kwa tofauti? Kwanza ningependa kufahamu K2 unamfahamu ama kumsikia?
Kitu mimi namsikia tu.
Unamsikia, hujawahi kumuona?
Sijai kumuona.
Na unavyokuwa unamsikia katika sifa gani?
Kwa jinsi ninavyomsikia ndo namsikia kuna sifa zake hizo hizo, mara kwanza nilisikia mganga. Ni kweli sijui. Nisikia ila mwenyewe sijamuoji kumuuliza kwa sababu Alida alikuwa ananiambia kwamba anampa dawa. Kumbe anampa dawa, kumbe si ndio hizo dawa anampa Alida za kumdanganyisha ndo mdogo wake, sijajua sasa huko kwa jinsi ambavyo anazompa. Kwa hizo habari nilizokuwa nasikia Alida alizokuwa ananihadisia na hizi nilizokuwa nazisikia, kiukweli sio nzuri sana. Sio nzuri. Hata Alida inafika stage anakuambia hata kutembea anaona aibu.
Ushakutana na changamoto kama hiyo, labda kufanyiwa dawa na mwanaume? Ukajikuta kwamba yani ukajikuta kwamba unampenda too much na huwezi kufanya chochote juu yake.
Kufanyiwa dawa. Bado sijafikia stage hiyo na wala sijawahi kufanyiwa dawa. Kwanza inakuwaje mpaka mwanaume anakufanyia dawa?
Hivi mwanaume ambaye anamfanyia dawa mwanamke tumtafsiri vipi?
Yaani hao ndo wale wanaume ambao yani unajua mwanaume kuna maneno ambayo unaweza ukamshawishi mwanamke na kuna maneno ambayo unaweza ukampa akakuelewa, akakusikia na akakupenda vizuri tu. Sasa hao wanaume ambao wanatumia dawa mpaka mwanamke akupende, ajui, hana maongezi mazuri, anajui kuendo, ajui mwanamke amfanyie nini ili mradi ampende. Ndio inapokuwa hivyo. Kwa hiyo inamaanisha tu huyu atakuwa labda hajui.
Kwamba ni si nisemeje, kwamba sio fundi wa kuzungumza.
Hana ufundi.
Okay, sawa. Hali imekuwa ni ya tofauti sana na leo pia tunasema kidogo tuna furaha. Wewe unayo hiyo furaha ambayo mimi ninayo?
Nayo, mimi na furaha nayo.
Ulivyompokea Sauda alikuwa katika muonekano gani labda?
Ipo kuna muonekano lakini sio kuna muonekano ule mzuri ambao wa furaha. Ni muonekano tu wa kawaida.
Endapo mtu yani mtu ambao si unajua mambo ambayo ulihadithiwa afu ukimuona na jinsi alivyo, kwa haipo kwenye muonekano mzuri sana.
Sawa, na neno gani ambayo la kwanza alitamka kwa upande wako kwamba alivyomfungulia geti, kitu gani cha kwanza alizungumza?
Kitu ambacho alichozungumza alinisalimia na kuuliza watu wa nyumbani, akamuuliza na kaka yake, nikamjibu kwamba katoka. Nilipomjibu hivyo nikamwambia wewe msubiri tu hapa, msikilizie, ila hatochelewa sana. Sijajua kama atarudi au hatorudi, ila nahisi hatochelewa atarudi. Ndo kakaa namsubiri kaka yake.
Dadangu, mimi nasema nashukuru sana kwa muda wako, lakini pia kwenye hili kwanza ningependa pia kupata comment yako. K2 yupo katika kituo cha polisi mpaka sasa, na wewe ukiwa kama ni mwanamke, hii unaizungumzaje?
Mimi nachoomba tu labda huyu msichana toka uanze kukaa naye, waende watu wakampime wamwangalie ana ujauzito. Kama akimkuta na ujauzito, basi tu akae naye, waongee naye, wazungumze, aishe jinsi gani wanavyomlea mtoto huyu anaokuja. Kama ndo akimkuta hivyo ana chochote, amempima vipimo vyote ipo vizuri, mwenyewe Khalid atajua atachukua hatua gani.
Sawa kabisa. Mimi niseme nashukuru sana kwa muda wako. Naona tunapika tembele hapa, tunasubiria tutakula. Chochote cha kumalizia labda?
Mimi sina hata cha kumalizia.
Sawa, mimi nashukuru sana kwa muda wako dadangu. Unasema unaitwa Zulfa? Okay, sawa. Basi mapishi mema na Mungu akubariki. Kuna lingine?
Sema kuna kitu kimoja nimesahau. Kuna kitu kimoja mama aliongea. Sasa sijajua Khalid kwamba tayari kashaambiwa au vipi, na sijajua sasa hivi kuna mtihani ambao ulikutana nao. Sijajua kwamba ataweza kuresolve ile kitu. Maana mama alimwambia kashampa hifadhi, kwa sasa hivi anatakiwa ahame.
Ina maana kwamba atakiwa Khalid aondoke hapa.
Kwa hifadhi ambayo alimhifadhi alomstiri, kwa sasa inatosha, anatakiwa ahame akatafute tu sehemu ya kukaa. Kwa sijajua sasa Khalid kashamwambia au vipi. Kwa hiyo ninamuonea huruma sana kwa sababu kwa sasa hivi Khalid mambo yake yani kama yamerudi nyuma hivi. Yaani hata yeye mwenyewe ukimuona unamuona kabisa huyu mtu kama haeleweki.
Sawa. Na wewe shule unarudi lini?
Mimi nitaondoka kesho kutwa tu, sina muda mrefu nitaondoka.
Sawa kabisa. Tunashukuru kwa muda wako. Nadhani kama mama atomwambia, sema wewe Masa sikakwambia hivyo. Basi niseme kitu kimoja. Wewe unaweza kubeba jukumu la kuongea na mama kwamba asiwe na wasiwasi kuweza kumwambia. Unajua mtu ukimwambia mapema kidogo inakuwa vizuri.
Mamangu mimi namjua mwenyewe. So hivi unavyomwona anakaa anaongea na Didi, labda wewe labda umeshawahi kuja hapa ukamkuta jinsi mnaongea naye sijui nini. Akiamua kitu chake kaamua. Then akisema basi basi nimechoka nimechoka.
Lakini kwa mazungumzo ya Khalid mwanzoni alizungumza kwamba yeye aliweza kupewa hifadhi na brother ambaye ndo nadhani ni baba yako. Kwa hiyo sijafahamu hapo kwamba baba ndo amemwachia niseme kwamba kamwachia majukumu yote mama juu ya hawa watoto ama yuko vipi?
Kamwachia majukumu. Mimi ndo mama mwenye nyumba, yeye ndo anajua ndo kila kitu.
Kwa muda wote anakuwepo hapo.
Muda wote atakuwa baba yupo kazini. Kwa hiyo muda wote atakapokuwa hapa mwenyewe ndo anavyojua kwamba labda anaweza kumwambia mume wake bwana, hawa sasa kwa jinsi tulivyokaa nao kwa sasa hivi inatosha, naomba tu hivi. Kwa hiyo mwenyewe mwanaume ataamua, sawa, kama umeamua hivyo wenyewe wataongea, kama wameelewana ndio hivyo.
Basi sawa, shukrani sana kwa muda wako.
Haya, kwa elini.
Shukrani.